Hukumu ndani ya ardhi hii, nanuiza kwamba mtu huyu anipende, anisikilize mimi, na kila nitakachomwambia basi iwe ni sheria. Ninachosema mimi niishi naye maisha yangu yote, na kwa nguvu ya ardhi hii nataka kila binadamu ajaye basi ajue kuhusu mimi. Sasa nakamilisha sharti la mwisho ili kila kitu kitimie.
Unajua nini? Hivi vitu huwa nafanya nikiwa kijijini. Wakati niko kijijini nilikuwa nikifanya vitu kama hivi wakati tupata matingas. Kwanza vipi? Fresh.
Yaani wewe Niko, acha mambo yako. Yaani muda wote tu unawaza kura baada ya kufanya kazi.
Wewe. Ndio nini hiyo?
Unajua basi hivi vitu nilikuwa ni baada ya kupata vitu vyetu vile, basi najikuta tu nikifanya hivyo na steps zinakuja. Huko kidogo nikifanya
Hebu acha. Hebu acha ukorofi, nenda huko. Wewe Butu. Butu. Sikiliza. Naomba kaninunulie magazeti yote ambayo nahitaji kwa kila siku. Sawa sawa? Mimi nitachelewa leo kutoka, nitakaa mpaka jioni hapa nyumbani sitoki. Sawa sawa?
Sawa bosi. Sawa.
Fanya haraka.
Haya bosi. Sasa mlinzi Niko.
Alafu tuheshimiane. Wewe huwezi kuniita mimi mlinzi bwana. Wewe kukaa kule jikoni au kuniita mimi mlinzi tutagombana. Nitaenda kumwambia yule bosi wako.
Basi nisamehe.
Usifikiri mimi naogopa. Oh. Na wewe nenda na ule wako kaujue.
Mimi natoka kidogo.
Unaleta dharau hapa. Nani mlinzi? Mimi mlinzi. Mimi sio mlinzi. Mimi nimekaa tu hapa. Mimi mlinzi.
Wewe mwanamke, mbona umekuwa mvivu hivyo, eh? Au tuseme hicho kiumbe hichi ndio kinakufanya uwe hivyo?
Hamna, hiyo hata sio sababu. Leo najisikia nilale tu, yani nilale nisiamke kabisa kwenda popote.
Ngoja nikwambie kitu mke wangu. Unajua hutakiwi kabisa kuuendekeza mwili. Kwa sababu mwili umeumbwa kwa asili ya uvivu. Sasa ukiuendekeza ndio chanzo cha kuwa maskini.
Yaani Wilbur, sisi tutakuwa ni watu wa kuamka asubuhi tu kila siku jamani. Inatakiwa siku nyingine hata hivi tukipata mapumziko, siku za mapumziko tuzitumie, kama mimi hivi nilale ili hata siku ambayo nitaamua kuamka mapema mwili wangu umechangamka jamani. Hebu niambie, Jumatatu tudamke, Jumamosi pia tudamke pia, mimi leo nalala.
Sawa mke wangu, basi umeshinda. Mimi natoka kidogo.
Nikirudi nahisi kwamba utakuwa ushachangamka.
Ndiyo, ukirudi nitakuwa nishachangamka, niache nilale sasa hivi.
Haya, baadaye basi. Love you. Jenny. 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 Mimi natoka. Je, kuna kitu chochote kimepungua jikoni?
Amna.
Hamna eh? Ha, mimi natoka sasa.
Aya, baadaye.
Haya haya.
Aya, kazi njema.
Haya, ubaki salama.
Aya.
Bosi, bosi.
Yes.
Samahani bosi. Haya hapa.
Sasa fanya hivi, Butu. Kanipelekee sebuleni hapo, mimi natoka mara moja ili usitokae ya kurudi.
Sawa bosi.
Fanya hivi.
Sawa.
Penda raha. Sikia. Japokuwa mke wangu ushapata staftahi lakini sio mbaya ukipata maziwa. Eh?
Asante mume wangu.
Na heshima.
No. Haya maziwa ya wapi?
Ya Tanzania kwani vipi?
Tanzania tuna maziwa mazuri hivi.
Mke wangu, wacha kusifia maziwa. Hebu kunywa maziwa. Kwa sababu japokuwa kwamba nchi yetu inazalisha maziwa kwa wingi sana, lakini ndio nchi ambayo iko nyuma sana kwa unywaji wa maziwa. Kwa sababu inafikia kwamba sasa hivi watu ndani ya mwaka mzima hata lita 50 hawafikishi. Kwa hiyo mke wangu, kunywa maziwa ni bora kwa afya yako.
Katika hali ya kawaida hivi, kwa nini watu wapende kunywa maziwa?
Mimi nadhani mke wangu ni kutokupata elimu ya kutosha juu ya umuhimu wa maziwa. Sijui umenipata. Watu hawa hawazoeshi kunywa maziwa wakiwa watoto. Badala yake wanakula mapipi, ma ice cream, haya majusi ya rangi rangi haya. Umenipata? Kwa hiyo mpaka mtu anakuwa mkubwa haoni umuhimu wa kutumia maziwa.
Kwenye hizo juisi za rangi na pipi mimi sioni kitu cha ajabu. Maana yani mimi mwenyewe tofauti na virutubisho ambavyo ninavikuta huku, na mbaya zaidi kwa hali yangu nilionayo, sioni cha ziada katika maziwa. Kwa hivyo mimi na hao sawa tu.
Kweli eh? Maskini wewe. Sasa mke wangu, ngoja nikupe tu sehemu ya faida ya maziwa. Unajua Hivi vyakula hivi tunavyokula kila siku ya Mungu huwa kuna vijisumu ndani yake. Kwa sisi wa Tanzania tunakula vijisumu hivi bila kujijua. Sasa vikizidi katika miili yetu vinakuwa vina madhara. Sasa na hakuna kitu kinachoweza kuondoa sumu zaidi ya maziwa. Kwa ndio umuhimu wa kunywa maziwa, mke wangu.
Nikwambie hata vipi, mbona wima?
Ya, mke wangu, kuna kitu kimoja hivi, wacha kwanza nikafanya mambo fulani ndani, alafu nirudi hapa tuzungumze kwa kina juu ya hili swala. Ndio utanielewa, okay?
Haya bwana.
Wacha kwanza nikafanya mambo fulani huko ndani.
Mimi utanikuta hapa hapa nimekaa mpaka jioni. Tusilaumiane leo, najitolea excuse kabisa.
Haya. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mimi kwanza siendi mpaka kule, nimechoka.
Nisikilize kitu kimoja, mke wangu. Unajua kwa kipindi hichi ambacho ujauzito unazidi kuongezeka na unachotakiwa uongeze sana bidii ya mazoezi ili ukifikia wakati wa kujifungua usipate madhara.
Madhara gani?
Madhara yako mengi, mke wangu. Eh? Unajua mwanamke yote ambaye wakati wa kujifungua anatakiwa kuwa na mzunguko mzuri wa damu na apate mtawanyiko ya hewa ya oxygen. La sivyo, mke wangu, unaweza kupata kifafa cha uzazi, eh? Na ikapelekea labda kupoteza damu kwa wingi sana, na pia unaweza kuhatarisha hata maisha yako. Unaogopa? Sasa ndio uongeze bidii katika mazoezi hayo tunayofanya.
Sasa unafikiri nitaacha kuwa na uoga? Unayoongea unaona madogo, ukiangalia mimi muda sio mrefu nitakuwa kilingeni. Unafikiri mchezo?
Lakini mke wangu, mimi nachokiamini kwamba mazoezi ni sehemu ya maisha yako. Na ndio maana sina kabisa wasiwasi na wewe, mke wangu. Na hata ukifikia muda wa kujifungua, lazima nikupeleke hospitali ambayo ni bora kabisa.
Wilbrod, ikifika siku ya kujifungua, mimi nitakuwa peke yangu leba. Wewe mwenzangu utakuwa nyumbani.
Yaani unataka kuniambia mke wangu wewe siku hizi haujui kwamba watu wanaruhusiwa kuingia leba ili kutoa support mtu kwa mkewe?
Utakuwepo?
Lazima niwepo, of course. Lazima niwepo. Wala usio na wasiwasi na mimi, ndio maana nasema kwamba nitafuta hospitali ambayo itakuwa ni bora ili nipate wepesi wa kuingia.
Yaani Wilbrod ukifanya hivyo, nitashukuru mimi, yani hata sijui nisemeje. Yaani utakuwa mume bora, mfano bora yani. Sio Tanzania tu, dunia nzima.
Tufanye mazoezi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mazoezi ni bora kwa afya yako.
Kidogo lakini usinipelekeshe puta, kidogo kidogo.
Haya, mazoezi.
Sasa mbona unanipelekesha haraka?
Mazoezi. Alafu mke wangu nisahau kukumbusha kitu. Unajua hapa Tanzania hawatoi therapy kwa wazazi. Sasa ningetaka kukukumbusha kitu, lazima ufanye mazoezi jinsi ya kupumua.
Kupumua ndio mazoezi gani mimi sijawahi kuyasikia.
Yes.
Yaani
Mke wangu bwana, nilikuwa sina maana hiyo, maana yangu ni kwamba kudhibiti juu ya upumuaji wako. Lakini anyway, tukifika nyumbani nitakufundisha jinsi ya kufanya.
sisi tukienda clinic kila siku tunaambiwa tufanye sana mazoezi, sawa eh? Lakini mazoezi yenyewe ni ya viungo.
Tatizo ndio hilo sasa. Wahudumu wetu wa afya hapa Tanzania hapa hawatoi ufafanuzi wa kutosha kumwelewesha mtu akaelewa. Hilo ndio tatizo.
Wilbrod, yule sio mjomba mgaa yule.
Mjomba, leo nimekufuma leo.
Wilbrod. Habari ya siku nyingi.
Salama mzee, shikamoo.
Marhaba, habari ya nyumbani.
Ha, wazima kabisa.
Shikamoo mjomba.
Marhaba afina. Mpaka mnataka kuongeza familia ndio muonekana.
Mzee tupo, ila majukumu tu ya kifamilia ndio wanatufanya tuwe hivi tusionekane.
Hata kama ni hivyo mpwa wangu, Watu utafuta maisha kila uchao mpaka anaingia kaburini. Tusipopanga muda wa kutembeleana basi tutashindwa kujuliana hali, tutashindwa kutembeleana.
Ni kweli mjomba, na mi nafikiri niseme au niahidi kwamba hii ndio itakuwa mara yetu ya mwisho kabisa ya sisi kupotezana.
Labda nisiweke malumbano, nifanye hivi, mimi niwe wa kwanza kuwatembeleeni nyinyi.
Hapana, mimi nadhani sisi hapa ndio tu wa kwanza kutembelea wewe mjomba.
Tufanye hivi, tusibishane. Atakayewahi kwenda kumtembelea mwenzake atakuwa wa kwanza. Mnasemaje hapo?
Kweli hilo mi naafiki kabisa mjomba, kweli.
Sawa. Haya, nawatakia mazoezi mema na take care.
Haya, asante.
Thank you mjomba, bye.
Asante. Haya.
Haya mzee.
Haya, muda huo.
Piga mazoezi.
Haya, hakuna wasiwasi.
Haya haya. Alafu mke wangu, muda mwingine ukipata nafasi inabidi utembee bila viatu.
Hiyo nayo inasaidia nini?
Mke wangu, hii ina faida kubwa sana kiafya. Unajua kwenye mwili wa binadamu kila kirutubisho usafirishwa kwa njia ya mshipa, na mishipa ya vyakula na kinga mwilini vimeungana hii mishipa. Umenipata? Kwa hiyo unapotembea peku, maana yake kama unaichua ile mishipa ile, kwa hiyo unakuwa unaifanya iwe imara na kuongeza kinga mwilini.
Hiyo nayo na ukweli.
He, ni kweli mke wangu. Kwa nini huoni vichaa? Vichaa asilimia kubwa wanatembea bila viatu, na ndio maana ni aghalabu sana kumkuta kichaa anaugua.
Hapo kidogo kidogo sana nimekuamini.
Ni si swala la kwamba kidogo naamini. Unajua kitu chochote ambacho ukiamini unatakiwa kufanyia uchunguzi. Sawa? Alafu uone faida yake. Sasa wewe anza, alafu mwenyewe utaniambia.
Hii jamani, si ndio hivi nimeanza, si ndio hivi nafanya sasa hivi.
Lakini sasa sio kama chumvi, Sio kama yani chumvi tu unatia katika mboga basi muda huo unachukua na kuonja kuona kama imekolea au haijakolea. Hapana mke wangu, hii kama unataka wewe faida kwa afya yako, unatakiwa hiyo ni tabia yako. Sawa?
Haya, kuanzia leo mimi nitakuwa natembea bila viatu, hata kama sitokuja baharini, hata mitaa kule nyumbani kila siku, si utaona, si upo eh?
Sawa.
Ehe, lete story.
Story kiukweli mke wangu mimi natamani sana kuwa na watoto. Na pili nitawapenda sana watoto wangu, na kila siku nitakuwa nawafanyisha mazoezi ili wasiweze kuugua ugua ovyo ovyo.
Hiyo mipango ndio kujipanga hapo nasema.
Vipi, umechoka nini? Umechoka eh? Sasa bado ngwe ya mwisho. Tutaenda mpaka kule. Umeona kule?
Wapi? Wilbur una utani, siendi mpaka kule, nimechoka.
Nilikuwa nakutania.
Kweli, siendi.
Nilikuwa nakutania mke wangu, maana hata mimi nahisi nimechoka.
Wilbur, wewe utani wako wewe utajua nao mwenyewe.
Utani tu mama.
Utajua mwenyewe na utani wako. Wewe utani utabaki nao.
Unaenda wapi? Mbona utulii?
Naenda kuzurura jamani, umeleta baharini afu naondoka hata sijazurura.
Angalia huko kuna wadudu.
Hamna, nakuja sasa hivi. Hii miamba imepasuka kiajabu ajabu eh?
Huyo ni Mungu bwana wewe. Tazama na Mungu.
Sio tetemeko la ardhi au Tanzania.
Eh?
Nimechoka bwana Wilbur, kuanzia kule unanitembeza.
Umechoka.
Mistaki, yani ya leo kali.
Eh.
Ya leo siwezi hata kuikubali, mwili wangu wote umekataa. Wilbur, nakwambia kabisa, kuanzia kesho sifanyi mazoezi tena. Si basi?
Lakini mke wangu, hiyo ndio safi, eh? Unajua siku zote mazoezi hujenga mazoea. Ukilegea legea tu hivi ukikaa kaa ovyo ovyo, mwili utalemaa mama, eh?
Kama mazoezi hujenga mazoea, hujenga nini, sitaki tena. Wewe ukinipitisha tu kule mimi nachoka kama hebu angalia sasa hivi. Mimi siendi tena Wilbur, nakwambia kweli. Oho. Siendi kweli. Kuanzia kesho siendi mazoezini, nimesusa.
Jenny. Jenny. Sikiliza Jenny.
Naomba niletee maji baridi.
Angalieni alivyo mchoyo. Yaani unaagiza glasi moja tu utafikiri mimi ndio sitaki, sina kiu. Eh? We Jeni, ndio msikiza tu kakako, upande wa kakako au upande wangu upo?
Basi nitaleta glasi mbili.
Ndio, lete glasi mbili. Mwenyewe nimechoka nataka.
Unataka basi ukaje ukaoge kama unataka.
Nitasusa.
Susa.
Nitasusa kwa kwanza naanza kususa mazoezi sasa hivi.
Kisusa sisi twara.
Haya bwana, tutaona.
Hey, naona uko oi mke wangu leo eh? Nasikia mke wangu. Wataalamu wanasemaje? Ukitoka kufanya mazoezi lazima upate vitu vya kupooza mwili. Sasa vya maji maji kama maziwa, maji au juice. Karibu juice mke wangu.
Basi leo nitapewa lecture ndefu hiyo mpaka nitakoma mimi ndani.
Kiungwana mke wangu, ukipewa kitu sema kwanza asante, halafu ndio uzungumze mambo mengine.
Haya. Asante mume wangu.
Nakupenda sana mke wangu.
Hata mimi nakupenda mume wangu.
Love you so much.
Love you too.
Nakupenda mpaka najihisi kufa kufa.
Kama unanipenda nipe juisi. Hiyo juisi zote mbili. Si unanipenda?
Kwani ndo mapenzi? Mapenzi ni moyo.
Ndio hivyo ninenepe mimi zaidi. Si ni afya?
Nini? Nini? Hebu tulia. Tulia, tulia. Wife, tulia, tulia nini? Tulia, tulia. Nini? Una nini? Nini?
Nimeota ndoto mbaya wewe.
Tulia. Ndoto ina gani hiyo?
Watu walikuwa wananikaba ndoto.
Mke wangu ni ndoto tu hiyo.
No.
Nipo kwa ajili yako, ndoto tu hiyo, nipo kwa ajili yako.
No.
Nini? Hiyo ni ndoto tu.
Wananikaba.
Nipo kwa ajili yako, hiyo ni ndoto tu. Hiyo ni ndoto.
Ndoto.
Ndoto mke wangu. Haya, pumzika. Hiyo ni ndoto, pumzika. Pumzika. Haya, kumbatie mke wangu. Kumbatie.
Ndoto.
Kumbatie.
Ndoto.
Kumbatie. Usije.
Ndoto.
Tulia. Tulia, tulia. Ni ndoto tu mke wangu. Tulia, ndoto leo. Hiyo ni ndoto tu.
Boss, nimekuja kuchukua zile nyaraka nilizokuwekea hapa jana uzisaini, kwa sababu wenyewe watakuja kuzifuata baadaye. Boss.
Dada. Dada. Dada.
Nini Jeni? Kuna mgeni?
Naona kama umelala vibaya.
Nimechoka.
Pole. Pole. Ungeenda kulala ndani maana naona hapo utaumia shingo.
Kweli? Fanya kalale ndani.
Ah.
Jeni! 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 Njoo hapa! Jeni! Hiki ni nini kitandani? Eh? Hii tabia kuelekea mchanga kitandani imeanza lini?
Mchanga. Mchanga gani tena?
Ni kwamba huoni au unajifanya kichaa? Mchanga hapo wakati unaona mchanga kitandani?
Dada, mbona kitanda kile pale cheupe hakina hata mchanga?
Hakina mchanga. Jeni, usinifanye mimi mpumbavu, unanifanya mimi kipofu. Si ndio? Kitanda cheupe hakina mchanga. Huo hapa ni
Kwani dada, uliona kweli mchanga?
kulikuwa na mchanga hapa. Jeni, haki ya Mungu, haya ni maajabu. Wewe umeweka mchanga, mimi nimekuja hapa ninauona kabisa.
Dada, mimi nahisi labda utakuwa umechoka, ungepumzika tu.
Kaendelea na kazi zako.
Boss. Boss. Boss.
Hmm?
Pole sana. Naona leo hauko sawa. Maana toka umefika hapa asubuhi umelala tu. Kama hujisikii vyema ni bora ukapumzika nyumbani.
Oh, ni kweli. Kwa namna hii kazi haiwezi kwenda.
Unajua siku nyingine mwili huwa unakataa, na mwili ukikataa si vyema kuulazimisha.
Uko sahihi kabisa. Basi wacha mimi nikapumzike na kazi zote nitazifanya kesho, kwa sababu kiukweli leo sijafanya kazi yoyote hapa mezani kwangu. Kwa hiyo wacha nikapumzike, kazi zote nitazifanya kesho, okay? Okay, kazi njema eh?
Wilbord, vipi?
Yes baby.
Mbona leo mapema kiasi hicho, kulikoni?
Ah, yani wewe acha tu baby. Yani tangu nimefika ofisini, yani nimesinzia kupita kiasi.
Jamani, leo sijui tumerogwa. Mwenzio kuanzia asubuhi kulala kuamka humo ndani, kulala kuamka. Pole.
Asante mke wangu, basi wacha mimi nikafanya nini? Nikapumzike, okay?
Aya, sawa.
Love you baby.
Love you too.
Okay.
Vipi mke wangu?
Oh, vipi? Yaani huwezi amini eti niko kule nimeanza tena kusikia usingizi.
Basi ni maajabu ya Musa. Manake hata mimi nimefika hapa sisikii usingizi kabisa.
Haya maajabu basi. Sasa bora tu tukae hapa tujue kimoja, tupumzike, uchovu uishe.
Unajua nini mke wangu? Yaani mimi leo sijafanya kazi yoyote ofisini. Lakini nimekuwa nikisinzia we, nimesinzia. Yaani nilitegemea nikifika kwenye kitanda tu mimi hapa nitasinzia kupita kiasi, yaani mbonje. Lakini cha ajabu nimefika hapa usingizi hamna.
Ndio maana nakwambia bora tu tukae hapa tupumzike, angalau uchovu utatoka, maana hatuna hata jinsi ya kufanya tena. Leo na njaa kufa mtu.
Kweli eh? Unajua mume kwanza ndio ule wewe.
Mbona nagonga tena? Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Jeni! Jeni! Njoo hapa. Wewe. Haya makusudi yameanza lini ya wewe kutokea vyakula ambapo vina wadudu? Eh? Mbona makusudi ya ajabu hivi? Eh? Jeni nini?
Dada, mimi nimeweka chakula na ndio hichi nakula. Sasa nashangaa wadudu wametoka wapi?
Unamfanya nani mjinga wewe hapa ambaye haoni? Eh? Mimi ni mjinga. Mume wangu ni mjinga. Hao si ni wadudu kabisa Jeni hawa. Eh? Jeni.
Basi mke wangu. Jenny, nenda kaendelee kula, sawa? Nenda kaendelee kula mwanangu.
Toka ndani hapo, toka.
Sasa haya mambo ya ajabu ajabu yanatoka wapi? Unajua mke wangu, katika vitu kama hivi vinavyotokea unatakiwa uwe makini sana. Manake tunaweza kumhukumu mtu kwa kosa ambalo si la kwake kabisa.
Hivyo huoni maajabu? Hmm? Wewe hebu fikiria, leo mchana naingia chumbani kwenda kulala. Nafika tu chumbani kuangalia kitandani kuna mchanga hivi. Namwita aje chumbani, ile amefika tu mchanga ukatoweka ulipoenda, sielewi.
Mke wangu. Kwa hiyo alio ilitokea kweli au ni maluelue yako ya ndoto ya jana usiku?
Soma Lulue, nimeona mwenyewe kwa macho yangu. Na Lulue kivipi tena? Hmm? Hii sio hali ya kawaida, mimi nakwambia, nasisitiza tena, sio hali ya kawaida. Kuna kitu lazima.
Mimi mke wangu naona jambo la kawaida tu, na sidhani kama kuna kitu kingine cha ziada. Sidhani.
Hamna cha ziada, si ndio?
Yes.
Wilbrod, mimi na wewe tumekaa kwa miaka mingapi?
Miaka mingi tu.
Miaka mingi eh?
Yep.
Kwa nini hata siku moja katika miaka yetu yote hiyo hatujawahi kuona hata kitu kimoja cha ajabu? Kwa nini iwe sasa mara hiki, mara kile, mara hiki, mara kile, hali ambayo sio ya kawaida? Why now? Eh? Wewe unachukulia hiki kitu cha kawaida, lakini mimi kwangu nakwambia utakuja uniambie Wilbrod. Leo hili, siku hizi, kesho lile.
Samani.
Nini tena?
Simu yako nahitaji.
Hello? Hello?
Ni nani alikupigia simu?
Simjui, naona namba haijaonyesha.
Anasemaje?
Ananiambia mchakato wa leo umeisha, tutaonana tena kesho.
Au kuna mtu yoyote umepanga naye kitu cha kufanya?
Mimi?
Yes.
Haka hakuna hata mtu mmoja ambaye tumepanga chochote kile.
Are you sure?
Nakwambia ukweli Wilbrod, hakuna mtu ambaye nimepanga naye chochote kile.
Basi kama ni hivyo mke wangu, inabidi tuwe makini sana. Na hili jambo hili lazima tukaliripoti kituo cha polisi. Sawa sawa. Hebu chakula mke wangu.
Mungu wangu. Hichi ni kitu gani?
Wilbert, hivi unaona upumbavu wa huyu mtoto? Eh? Unaona ujinga wake, unaona? Nini kinachoendelea humu ndani jamani? Mtoto mbona ana makusudi Wilbert? Eh? Huu ndio upumbavu gani ambao amenifanyia asubuhi yote hii? Jeni! Jeni! Njoo hapa. Kinachokushangaza ni nini? Kinachokushangaza ni nini? Ni kwamba hujui ulichokifanya humu ndani. Ulichokifanya na kuuliza ukijui? Ukijui Jeni? Huu ni upuuzi gani ambao umenifanyia asubuhi yote hii? Naamka nakutana na ujinga kama huu? Eh? Mbona na makusudi ya ajabu ajabu hivi Jeni? Wilbert, huyu mtoto mbona anataka kunipasua kichwa mimi?
Mimi sijafanya chochote na siwezi kufanya kitu kama hicho.
Acha kama palivyo, nitafagia. Utafagia nini? Acha kama palivyo. Huko ulipopachafua, paache kama palivyo. Cha kufanya wewe sasa hivi, chukua kila kilicho chako ndani ya nyumba yangu, toka nje ya nyumba yangu. Ondoka. Sikutaki tena Jeni. Usifanye kazi tena hapa Jeni. Sitaki ufanye kazi. Kachukua kila kilicho chako. Inuka ndani ya nyumba yangu Jeni. Ondoka, ondoka.
Naomba nisamehe, usiniachishe kazi.
Sikutaki tena. Juzi makusudi, jana makusudi, leo tena makusudi. Mimi nitakuwa ni binadamu wa design gani kukuvumilia wewe? Eh? Hebu angalia asubuhi yote hii. Wilbert, namfukuza huyu mtoto kazi. Ondoka ndani ya nyumba yangu Jeni.
Naomba nisamehe, mimi sijafanya.
Ondoka. Mungu wangu. Jeni, ondoka.
Butu! Wewe Butu!
Bosi, nini tena hiki?
Hebu safisha hapa. Butu! Niko! Wa Niko!
Na bosi.
Nasemaje?
Na.
Gari zangu ziko wapi?
Eh?
Nasemaje? Niko, usilete wande wazimu wako. Nakwambia usilete wande wazimu wako. Magari yangu yako wapi? Bogus wewe.
Lakini bosi, gari sisi lilikuwa hapa muda si mrefu.
Sasa Niko, kama muda si mrefu magari yangu yalikuwa yako pale. Yatakuwa yamekwenda wapi? Niko, yameyayuka. Niko, nakuuliza yatakuwa yameyayuka?
Bosi, binafsi sielewi nini kimetokea bosi.
Niko, usinichanganye akili yangu. Niko, mimi sio mwenda wazimu. Nasemaje? Magari yangu yamekwenda wapi? Niko, nakuuliza, Niko na nasemaje? Niko, usichanganye akili yangu Niko. Niko, mimi ni mwenda wazimu. Nauliza magari yangu yamekwenda wapi wewe bogus?
Bosi, binafsi sielewi nini kimetokea bosi.
Hujui magari yangu yameenda wapi eh? Sasa nasemaje? Utaenda kusemea polisi magari yangu yako wapi?
Eh?
Yes.
Bosi, bosi, bosi.
Yes mheshimiwa. Sasa kuna wizi wa magari hapa nyumbani kwangu. Yes, naomba muje mumchukue mtuhumiwa. Naam. Okay, nashukuru sana. Adolfina! Adolfina! Haraka. Sasa sikiliza mke wangu. Yes, Utu, nisikize kwa makini sana. Utakaa pale getini mpaka huyu mshenzi huyu atakaposema ukweli magari yangu yamekwenda wapi. Umenisikia? Kimbia.
Unasemaje magari yamepotea?
Imepotea.
He? Wewe, magari yanapoteaje hapa wakati uko hapa masaa 24?
Mimi nashangaa. Bosi.
Sasa utasema ambayo umeshirikiana naye mpaka mkaiba hayo magari. Mume wangu aongee huyu.
Kama ulitegemea kupata utajiri Kwa njia ya wizi. Nasemaje utakwenda kuoza jela?
Kweli.
Yes! Lazima uoze jela. Utaoza jela. Nakwambia na salama yako mke wangu, salama yake mpaka utaposema ukweli ni nani ulioshirikiana naye kuiba magari yangu.
Kiukweli.
Yes. Usinipige makelele. Nyanyuka, potea hapa. Potea. Njoo, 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 nataka kwenda. Nyanyuka, wewe niko nasemaje? Niambie ukweli magari yako wapi? Nani mlinzi katika nyumba hii? Ni wewe. Sasa magari yanawezaje kupita katika lile geti bila wewe kujua? Niko usinifanye mimi ni mwenda wazimu, nasemaje? Wewe kama mlinzi katika geti lile pale. Magari yanapitaje bila wewe kujua? Sasa nasemaje? Niko unakwenda kuozea jela. Unaoza jela. Unaozea jela. Umenisikia? Unajua jela wewe? Utakufa wewe na tamaa yako. Nakwambia utasema wewe. Utaenda kusemea polisi. Mbovu kabisa.
Ningoje. Wilbert, ningoje na mimi niende.
Stella.
Yes, boss.
Jana usiku nimeiba magari yangu yote nyumbani.
What?
Yes.
Kwani ilikuwaje boss?
Ninahisi yule mlinzi wangu yule anakula njama na wezi. Lakini kwa bahati nzuri ama mbaya, swala hili kwa sasa liko polisi. Kwa ninachokuomba kuanzia hivi sasa ninavyozungumza, naomba ukaniwekee oda ya magari mawili. Kama ukienda kwa Chale Mtawali au kampuni yote nyingine ambayo inahusisha masuala ya magari, naomba unitolee oda ya magari haya mawili, na nahitaji leo hii hakikisha yanapatikana. Okay?
Sawa sawa, nimekuelewa boss.
Haraka.
Okay.
Hapo umenichanganya kidogo. Tukio la usiku unasema uliona kama maajabu, halafu asubuhi gari hakuna. Hapo inabidi uwe makini sana Wilbur. Yawezekana kuna mtu anakuchezea akili kwa kupitia hawa wafanyakazi wako, ili uone labda kuna mkono wa mtu, kumbe ni njama za kukuibia kwa makusudi.
Na ndio maana akili yangu ya kwanza kabisa kwenda kuripoti polisi, kwa sababu najua huyu atataja tu, lakini pia umenipa akili nyingine. Inavyoonekana tu huyu house girl huyu anahusika kwa namna fulani nyingine, na ningemjumuisha huyu pia huyu.
Unajua Wilbur, kinapotokea kitu kama hicho hautakiwi kuwa na imani na mtu hata kidogo. Hawa lazima kwanza wapate kibano takatifu ili wataje ni nani aliyekuwa nyuma ya mchezo huu wote.
Lakini Mr. Godfrey, mimi nachokiona hata huyu atataja, na kisha wataja wenzake, tutajua jinsi gani ya kuwakamata. Lazima wakamatwe, wala hawawezi kutusumbua akili zetu.
Hapo uko sawa, lakini sasa na kweli ukiangalia kutokana na hali ya mazingira sasa hivi usawa ni mgumu sana. Maisha yametaiti kila sehemu. Sasa anapotokea kukuibia mtu hata shati moja, huyu amekurudisha nyuma sana.
Wewe acha ndugu yangu Mr. Godfrey, wewe acha tu. Yaani sasa hivi nimeingia gharama kununua magari mawili. Yaani nimeenda kutoa pesa kwenye akaunti yangu, yaani pasipo matarajio kabisa kama naweza kutoa pesa kwa kipindi hiki.
Lakini kipindi pale ulivyokuwa umelala mpaka gari inaibiwa, hukusikia mungurumo wote?
Tatizo ni moja, unajua nini? Jana ofisini nilikuwa nasinzia sana. Sasa nahisi kabisa Mr. Godfrey nilipoenda kulala nililala fofofo sana, na ndio maana sikuweza kusikia chochote ambacho kinaendelea.
Na ndio maana siku zote watu wanapotokea kuajiri walinzi mara nyingi wanaangalia ni wazee. Unajua kwa sababu gani?
Hapana.
Kwa sababu mzee umri wake umeshapita, hana matamanio, hana chochote mbele, akipata riziki yake ya kula inamtosha. Lakini kijana anakuwa na mawazo mengi kukupita wewe, anatamani ulichokuwa nacho wewe. Sasa kijana kama huyu akipata chance kakuliza.
Uko sahihi kabisa Mr. Godfrey, na kwa kipindi hichi inabidi niwe makini sana. Nasema sitohitaji mlinzi ambaye hana anwani. Lazima nitafute mlinzi ambaye anatoka katika kampuni husika ambaye inajulikana.
Sawa sawa, hili linaweza kukusaidia siku za usoni.
Mpaka sasa hakuna chochote kile alichozungumza. Lakini watu kama hao huwa wanakuwa wabishi sana kusema watu wanaoshirikiana nao, kwa sababu watu wanaoshirikiana nao ni hatari sana.
Sasa kuwataja kwa urahisi tu inaweza ikawapelekea maisha yao yakawa matatani sana.
Lakini Inspector Kibe, mimi nina imani kwamba huyu atataja tu, kwa sababu mazingira yanaonyesha kabisa kwamba huyu jamaa anahusika katika hili.
Alafu unajua kwa matukio kama haya unaweza wakati mwingine usiamini macho yako wala masikio yako. Anaweza akatajwa mtu ambaye mnafahamiana tena mnaheshimiana.
Basi chochote kile atakachozungumza tutawasiliana.
Kwa kweli mimi nitashukuru sana ukinifanikishia ni nani alikuwa nyuma katika hili.
Hamna shida.
Kazi njema. Haya haya.
Changamka, panda juu hapo. Sasa nakupa nafasi ya mwisho. Naomba unieleze ni nani unashirikiana naye.
Hapana, hapana, nimeshakwambia hapana. Nimeshakwambia mimi sihusiki kabisa, yaani sihusiki, haki ya Mungu kwenye hilo tukio.
Zungumza. Changamka. Zungumza. Zungumza. Zungumza.
Bidi mke wangu tununue magari. Lile pale vipi lile?
Ni sawa Wilbrod, lakini kwa sasa hivi kwa kuwa hali hii imetokea ghafla, sawa, kwa nini tusinunue magari ya bei rahisi alafu hapo baadaye ndio tutajua utaratibu mwingine?
Nisikilize mke wangu, mimi nataka tununue magari ambayo yanaendana na hadhi yetu.
Kwa hivyo nataka uniambie kwamba tukanunue magari kama yale yale, si ndio?
Hapana, si kama yale, lakini tununue mazuri. Na ndio maana tulipomwagiza sasa tukuja kutoa oda huku, maana tulikuwa tuna maana ya kununua magari, maana magari sio usafiri.
Mimi sijakataa, nimekubali. Anyways, kwa nini sasa hivi tusinunue gari tu, sawa eh? Alafu hali yetu itakapokuja kutulia ndo tununue hayo ambayo unayasema wewe. Maana mara nyingi mme wangu, mambo ambayo ni ya ghafla ghafla sio mazuri, unajua.
Nisikilize mke wangu, narudia tena, tununue magari ambayo inaendana na hadhi yetu. Umesikia? Maisha yenyewe ndio haya. Hebu twende tukaangalie kule. Cha ubaili, tununue magari ambayo yanaendana na hadhi yetu. Mke wangu, hizi ni changamoto tu, hivyo hatuna budi kupambana nazo ili tuweze kusonga mbele. Na mimi nina imani kabisa mke wangu, magari yatapatikana tu na maisha yetu yatakuwa kawaida kama zamani.
Sijui Wilbert, sijui kabisa manake unajua kwa kipindi cha muda mfupi mambo mengi sana yametokea. Mengi sana.
Simu yako inaita hiyo.
Sasa
Yes.
nani tena saizi jamani?
Sijui.
Wilbert,
Yes.
haionyeshi namba. Usikute ni yule yule mtu ananipigiaga siku zote.
Hebu pokea tusikie anasemaje.
Okay.
Nini?
Ni yule yule mtu ameniambia pole kwa misukosuko inayokupata, tutaonana tena kesho.
Hivi kuna mtu anatuchezea akili ama?
Wilbert, sidhani. Sidhani hii sio hali ya kawaida unajua. Hii sio hali ya kawaida kabisa. Yaani mpaka sasa hivi nashikwa na hofu. Weke huko.
Hebu tulale, tupumzike, alafu tuone kesho kitatokea kitu gani. Okay?
Mke wangu, amka. Amka, tuko nje hapa.
Asubuhi ni nje.
Tuko nje, sio asubuhi asubuhi, tuko nje hapa. Na sisi tumefikaje hapa jamani?
Hey, Mungu wangu, tunafanya nini hapa?
Nashindwa kuelewa.
Mungu wangu.
Nashangaa sisi tumefikaje hapa.
Tuko nje, hii sio hali ya kawaida unajua. Tunafanya nini hapa Wilbard?
Nini?
Wilbard, kuna damu.
Tulia, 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 tulia.
Kuna damu.
Tulia sasa.
Kuna damu.
Tulia, tulia, tulia mke wangu, tulia. Tulia.
Wilbard, kuna damu ama mimi?
Tulia sasa.
Unatoa damu.
Nani? Njoo, njoo.
Mungu wangu. Wilbard, nini hiki? Tuko nje alafu ni asubuhi kweupe.
Njoo.
Wilbard, tunafanya nini huko nje na ni asubuhi kweupe?
Njoo. Butu! Butu!
Butua, hayupo. Hayupo.
Ah, twende.
Hayupo.
Twende, twende.
Unanipelekaje mimi mbele sasa?
Unataka nini sasa?
Usinipeleke mbele, mimi siendi mbele.
Haya, twende bwana, tutakuja tushirikiane sasa.
Siendi kwenye damu.
Tushirikiane mke wangu.
Usinivute sasa.
Ah, twende sasa. Tangulia wewe.
Ah, mimi siendi.
Sasa tangulia wewe bwana.
Wilbard, mimi siendi. Unanipeleka mimi kwenye damu. Mimi siendi Wilbard.
Ah, njoo, njoo. Ah, natangulia mimi mke wangu.
Si uende wewe mwanaume.
Njoo sasa ndio naenda.
Wilbard, unanipeleka wapi huko mbele?
Ah, twende ndani, sikiliza mimi.
Nenda wewe mbele basi, mbona unaniweka mimi mbele?
Ya, twende. Haya basi sawa. Sawa, twende mke wangu. Mimi nakupenda, nataka mbele, nataka wewe ufe.
Wilbard, unaenda wapi?
Ndani.
Tuingie ndani kwenye damu.
Tuangalie damu inaelekea wapi mke wangu?
Wilbard.
Nisikilize, tuangalie damu inaelekea wapi?
Nenda mwenyewe, mimi nakungoja hapa.
Ah, twende mke wangu.
Wilbard, mimi nakungoja hapa, hapana.
Mke wangu, umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu.
Wilbard, usifungue huo mlango. Usifungue huo mlango.
Jamani.
Wilbard, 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 Wilbard.
Tulia basi mke wangu, mbona maneno?
Usifungue huo mlango.
Tulia.
Nenda kwanza, nenda wewe.
Ndio natangulia sasa. Nini sasa bwana unanipata sasa wewe? Wewe mbona umekuwa kama ng'ombe bwana?
Usiniache.
Hebu tulia bwana.
Usiniache. Wilbard, tunaingia wapi?
Utaniangusha mke wangu bwana. Utaniangusha hata masiara bwana.
Usinikanyagishwe damu.
Sikukanyagishi.
Usinikanyagishwe. Wilbard, usiniache nyuma.
Ah, twende, twende. Tulia bwana. Angalia pale wewe.
Nini? Wilbard.
Jamani, haya ni maajabu gani? Sasa ile damu ni nani kaiweka pale mke wangu?
Nini kile? Sasa Wilbard, unauliza maswali gani? Wewe huoni ni mauzauza haya, eh? Haki ya Mungu mimi nakuapia, hii sio hali ya kawaida. Wewe jiulize, nani ambaye ametutoa mpaka kule nani? Mpaka subutu hata kwenda kule. Nani katoa mpaka kule kwenye nani? Kibaraza, eh? Na hiyo damu kwenye kibakuli, mtu katoa kibakuli kaiweka pale sasa hivi.
Sikiliza mke wangu, nikwambie kitu. Mimi nahisi kabisa kwamba hawa watoto hawa wanatuchezea akili zetu. Ngoja nianze na Butu. Ngoja.
Ningoje na mimi.
Butu! Butu kaenda wapi? Butu! Butu! Wa Butu! Eh? Antofina! Hey!
Wilbard.
Butu! Eh?
Nini?
Mwangalie Butu.
Buta!
Butu! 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 Wa Butu! Butu! Lakini mke wangu, ni nani anayefanya hivi jamani? Ni nani? Eh? Sikia. Sikia mke wangu, inabidi tupige simu polisi haraka. Umesikia? Eh? Sasa ni nani anayefanya vitu hivi jamani? Ni nani huyu? Eh?
Butu! Butu!
Basi sasa ngoja. Lakini mke wangu, haya imeshakuwa ni maajabu. Tuondoke, ngoja. Twende, twende. Twende mke wangu. Eh? Mke wangu. Na magari nayo yameibiwa. Ah.
Wilbard,
Sio hali ya kawaida, no, nimekataa, sio hali ya kawaida.
Mkeo. Magari nayo yapo.
Ah.
Twende mke wangu, twende.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mambo haya yote matatu yametokea kwa wakati mmoja? La kwanza mkajikuta mmelala nje, alafu magari yenu yametoweka, na hili la mwisho kuuawa kwa mlinzi wenu.
Yeah.
Mambo haya hayana uhusiano na matukio yenu ya awali.
Kiukweli Inspector, nafikiria kitu kama hicho, lakini kiukweli nazidi kuchanganyikiwa mno Inspector, nachanganyikiwa.
Tutachukua maiti tutapeleka hospitali kwa uchunguzi. Alafu unawafahamu ndugu zake na marehemu?
Yes, nawafahamu vizuri sana kwa sababu huyu kijana sasa hivi nimeishi naye ndani ya miaka 5. Kwa hiyo nawafahamu wazazi wake vizuri tu.
Alafu ufikiri kwamba alikuwa na njama za kutaka kukuibia kutokana na ukaribu wenu, akataka kukueleza hili swala, na ndio ikawa sababu ya yeye kumwangamiza?
Sifikiri kwa kweli kama angeweza kufanya kitu kama hicho, kwa sababu kama nilivyokuambia hapo awali, huyu kijana nimeishi naye sasa hivi ni miaka 5. Na ni mara nyingi sana Inspector Kibe ilikuwa nikisahau vitu vyangu, lakini huyu kijana alikuwa akiniletea mimi. Sasa kwa kweli mimi, yani kwa kweli sifikiri kabisa kama ameweza kuingiwa na tamaa ya kiasi hiki.
Mimi nadhani kila kitu kitajulikana. Ila uje kituo cha polisi kwa ajili ya kutoa maelezo yako.
Sawa, nitafanya hivyo Inspector. Nashukuru sana. Najua mume kwanza ndio ule wewe.
Mbona nagonga tena? Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Jeni! Jeni! Njoo hapa. Wewe, haya makusudi yameanza lini ya wewe kutokea vyakula ambapo vina wadudu? Eh? Mbona makusudi ya ajabu hivi? Eh? Jeni nini?
Dada, mimi nimeweka chakula na ndio hichi nakula. Sasa nashangaa wadudu wametoka wapi?
Mungu wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu, amka. Amka, tuko nje hapa.
Asubuhi ni nje.
Tuko nje, sio asubuhi asubuhi, tuko nje hapa. Na sisi tumefikaje hapa jamani?
Hey, Mungu wangu, tunafanya nini hapa?
Nashindwa kuelewa. Nashangaa sisi tumefikaje hapa.
Tuko nje, hii sio hali ya kawaida unajua. Tunafanya nini hapa Wilbur?
Nini?
Wilbur, kuna damu.
Tulia, tulia, tulia. Tulia.
Kuna damu.
Tulia sasa. Wabutu. Eh? Antofina! Hey!
Wilbur, nini?
Butu. Eh? Mwangalie Butu.
Buta!
Butu. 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 Wa Butu. Butu. Lakini mke wangu, ni nani anayefanya hivi jamani? Ni nani? Eh? Sikia. Sikia mke wangu, inabidi tupige simu polisi haraka. Umesikia? Eh? Sasa ni nani anayefanya vitu hivi jamani? Ni nani huyu?
Basi sasa ngoja. Lakini njoo, imeshakuwa ni maajabu. Tuondoke, ngoja. Twende, twende mke wangu. Eh? Mke wangu. Na magari nayo yameibiwa. Ah.
Yote ulionielezea hayajaniingia akilini. Hivi unaweza kurudia kuniambia tena upya ili nikuelewe?
Mzee, mimi najua fika kwamba swala hili tulipokea katika machungu makubwa sana. Lakini mimi kiukweli sina jinsi ya kulifikisha zaidi ya kuambia hivi nilivyozungumza.
Hivi ingelikuwa ndio wewe huko katika nafasi hii yangu hapa, ungelipokeaje taarifa za mwanao kuwa ameuawa?
Mzee, ni jambo zito, lakini ningependa ujue kwamba hata mimi kwa upande wangu swala hili limenigusa sana, kwa sababu Butu nilikuwa naishi naye kama ndugu wa ukweli kabisa.
Angelikuwa ndugu yako ungemlaza nje na halafu wanauawa ukiwa hujui. Ina maana ya kupiga kelele, na uawa na kufa, halafu mkiwa hamjui. Hamkusikia ina maana?
Mimi naona mzee, swala hili tuichukulie kama ni mapenzi ya Mungu tu.
Mapenzi ya Mungu, kwa sababu aliyekufa hakuhusu wewe. Utajiri mtu mwingine tu akufanyia kazi yako. Lakini mimi sasa nitapata mwana mwingine.
Mzee, kugombana mimi na wewe haisaidii kitu kabisa, nakwambia haisaidii.
Inasaidia kwa sababu wewe aliyekufa hana thamani kwako zaidi ya kuwa alikuwa ni mfanyakazi tu. Lakini mimi sasa inanisaidia hiyo.
Mzee, tusigombane, na narudia tena, wala haina haja ya marumbano. Kuna pesa hizi nilikuwa namuhifadhia marehemu Butu. Kama hata mzee.
Kwa sababu umesema kwamba ulikuwa unamtunzia. Lakini laiti kama ungelikuwa unatoa wewe, mimi singeweza kupokea. Kwa sababu unaonekana wewe si binadamu, ni mnyama. Huna utu kabisa wewe.
Mimi natambua fika mzee, linapotokea tatizo au makosa, basi una haki ya kuniita majina yoyote yale, lakini kiukweli mzee, mimi moyo wangu ni safi kabisa, sina hata chembe ya ubaya katika nafsi yangu na moyo wangu.
Mimi naona tuishie hapo tu. Wewe inuka uende zako. Niliye kulasani mimi niliyefiwa na mwanangu wa pekee. Lakini mimi nitafanya kila njia ili niweze kujua nini kilichomuua. Wewe nenda tu bwana.
Sawa mzee, lakini ningeomba tatizo lolote likitokea usisite kuniambia.
Nasema wewe nenda tu, mimi sihitaji msaada wako. Kama ungekuwa una msaada nirudishie basi mwanangu akiwa hai hapa.
Sawa mzee, mimi nakwenda.
Wewe nenda tu.
Kwaheri mzee.
Nenda.
Sawa mzee.
Mama Butu. Mama Butu. Mama Butu.
Kwani kuna nini?
Mwanao Butu
Kafanya nini?
ameuawa usiku kwa mkeo. Butu kafa.
Unasema?
Butu amekufa.
Ai mwanangu. Mwanangu Butu. Mwanangu Butu ameniulia jamani. Mwanangu, mwanangu. Wewe. Mwanangu, mwanangu ameniulia mwanangu. Ai. Mwanangu, jamani mwanangu. Mwanangu Butu. Mwanangu Butu jamani. Oh. Baba.
Yes, tena. Nakuhitaji ofisini sasa hivi. Yes.
Yes, boss.
Stella, hii ni cheki. Naomba uende benki unitolee hizo pesa. Kesho nitakwenda kununua gari nyingine.
Okay. Nitakukuta hapa au nikuletee nyumbani?
No, utanikuta hapa hapa ofisini. Haraka tafadhali.
Wilbur.
Sasa hizi mke wangu.
Salama. Vipi, umeingia saa ngapi?
Nimerudi saa hizi na niliziweka pesa hapo. Zimekwenda wapi?
Pesa?
Yes. Sikiliza. Baby, yani sasa hivi nimeingia, nimeweka mkoba hapo ukiwa na pesa. Nimeingia chumbani. Bwana, unataka kuniambia hujaona mkoba?
Mimi nimetoka nje, nimeingia hapa, nimekaa, sijakuta chochote. Sijui, lakini hapa mimi sijakuta chochote kweli.
Sikiliza bwana, unajua sasa hivi tuna matatizo mengi sana katika hii familia yetu. Kila siku ya Mungu matatizo. Kwa hiyo huu sio muda wa utani mke wangu. Hebu niambie umeziweka wapi hizo pesa? Hebu acha masiala bwana.
Wilbur. Mimi nakwambia sijakuta chochote hapa. Ningekuta pesa ningekwambia, lakini sijakuta chochote.
Hebu nisikilize bwana. Umesikia mke wangu? Hebu acha masiala, umesikia? Nimekwambia kabisa mimi sio mwenda wazimu. Nimekuja nimeziweka pesa hapo. Zimekwenda wapi? Hebu acha masiala bwana. Mimi sipendi utani, umesikia?
Wilbur, mimi na wewe tumekaa katika hii nyumba kwa muda gani Wilbur, eh? Leo hii nakwambia sijaona pesa, huniamini. Wilbur, mimi sijakuta chochote hapa. Pesa yako nikutanie ili iweje? Nipeleke wapi nikichukua?
Mimi naamini kabisa mke wangu wewe ndio umechukua hizo pesa kwa sababu tuko wawili tu katika hii nyumba.
Jamani, Wilbur, jamani, muogope Mungu we mwanaume. Naomba uniamini Wilbur. Sijaona pesa wala sijagusa pesa humu ndani. Eh? Naomba unielewe. Pesa yako mimi nitaipeleka wapi?
Nasemaje pesa utakuwa umechukua kwa sababu niliziweka hapa. Mimi na akili timamu, sio mwenda wazimu bwana. Umesikia? Na akili zangu timamu kabisa kwamba pesa nilikuja nazo nikaziweka hapa. Nasikia mke wangu, na akili zangu timamu, kwa akili yangu pesa nimeziweka hapo. Alafu niambia pesa hakuna. Bogus.
Wilbur, kwa nini kila ninapokuambia kitu mimi hutaki kuniamini? Eh? Mimi pesa zako nitachukua nitapeleka wapi? Nimeingia hapa, hakuna kitu jamani.
Wewe usinifanye mwenda wazimu, unasikia?
Nimekaa hapa.
Usinifanye mimi ni mwenda wazimu. Najua kitu gani nachokifanya. Nimekwambiaje? Nimeziweka pesa kwa akili zangu timamu hapo. Zitoka zimekwenda wapi? Zinatembea, zina miguu.
Sasa Wilbur, labda huko ulikotoka hujazichukua, eh? Labda hujaziingiza hata humu ndani. Unakuja kunilalamikia mimi humu ndani nimechukua pesa zako. Pesa yako ni pesa yangu. Mimi nitaichukua nitaipeleka wapi jamani Wilbur?
Sasa zimetembea au zimefanyaje? Nimekwambiaje? Adolf, nimekuja nimeweka pesa mimi hapa na akili zangu timamu. Ziko wapi hizo pesa?
Sasa Wilbur, labda huko ulikotoka hujazichukua, eh? Labda hujaziingiza hata humu ndani. Unakuja kunilalamikia.